Pu. Pu. Kinyani, kinyani kila maandazi, kanga rubeta na umali. Himfinula. Nimemuonyesha ya mwana kanga rubeta kabisa. Wewe mtoto mdogo kabisa wewe, unataka kuja kucheza na bwambwalu la enzi na enzi, eh? Fuvu msegena niliyeshindikana. We mpulu wako kwanza we. Kwa sababu umenipotezea muda wangu mwingi sana. Huu muda mimi ningekuwa nafanya mambo yangu mengine ya kiuchumi. Unanihangaisha na kuja, najua kwamba nitakutana na mtu ngangari, kumbe mtu mwenyewe maandazi kiasi hicho. Endelea kula maandazi. Acha nikamwambie mwanangu aje afanye mtihani. Hakuna tena wa kumzuia. Unasema kalilamba ilo dole, kalilamba, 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 mwalimu wa michezo, kalilamba ilo dole, kalilamba. Kwa heri.
Wazee, kitendo nilichomfanyia Mzee Jumbe sio kitendo kizuri hata kidogo. Najua ni kizuri kwetu sisi, lakini katika jamii sio kitendo kizuri hata kidogo. Na tayari lile tukio lishasambaa mtaani humo, kila ukipinda sehemu wanasema oh, Shemtoi kamkata makende Mzee Jumbe, wananyoshea vidole, yule ndio Shemtoi aliyemkata makende Mzee Jumbe. Sasa ile ni mbaya, itamtengenezea saikolojia mbaya hata yule ambaye amefanyiwa lile tukio. Mzee Jumbe atajisikia vibaya sana. Nadhani hili jambo litakuwa limemfunza vikubwa sana. Sasa ishu ni kisasi. Yule bwana sidhani kama ataishi katika maisha yake bila kuja kulipiza kisasi. Na kisasi atakilipiza kwangu, aidha kwako Bakari Kiboga, ama kwa mama yangu Bimlole. Sasa tujihadhari kabla ya hatari. Kama inawezekana kwenye hii nyumba tuhame. Sasa tunahama tunakwenda wapi?
Ehe, chasama chaitahi Shemtoi.
Tunahama tunakwenda wapi mwanangu Shemtoi? Hatuna makazi mengine zaidi ya haya. Na unavyojua maisha yetu sie magumu. Hiki kijumba chenyewe tumemaliza kupaua mwaka huu tu. Na pesa za kukopa kopa vikoba nini ndio tumemalizia hiki kijumba. Sasa tunahama tutakwenda wapi? Pesa ya kulipa kodi sie tutaipata wapi? Mwanangu, swala la kuhama hapa hilo haliwezekani hata kidogo. Aha, kwa hiyo Faja, Bakari Kiboga na mama yangu kipenzi Bimlole, mko tayari kwa lolote lile ambalo atalifanya Mzee Jumbe, kwa sababu najua baada ya hili tulilolifanya sisi la kumfyeka kizazi, lazima atalipiza kisasi. Na mimi nishawaambia Jumbe hata kaa kimya kwa luma zinazozisikia mtaani wanavyoshapuza hivi kwamba Jumbe na bilionia wake wote, lile fedha alizokuwa nazo, sijui ukatili wake wote ule kafyekwa makende na mtoto mdogo Shemtoi. Sasa zile rumors ndio zitampapulisha yule bwana, atakuja kutufanya kitu kibaya. Suluhisho hapa ni kuondoka. Na ni ukweli mtupu, ni ukweli mtupu anaosema Shemtoi. Zumbe hata kubali kukaa kimya, lazima atalipiza kisasi. Bakari Kiboga, tuhame hii nyumba, tuhame, tutafute nyumba ya kupanga, tukae kwa amani. Hakuna, hiyo haitawezekana mke wangu Bimlole. Tunakimbia kifo, tunakimbia kudhalilika, na tunakwenda tena kudhalilika zaidi, na huenda tukaenda kupata matatizo makubwa zaidi huku tunakokwenda, kwa sababu kama pesa ya kula tu yenyewe mgogoro hapa nyumbani, tutaweza kulipa pesa ya kodi? Pesa ya kodi tutaitoa wapi? Jamani, mme wangu, hii nyumba tunatafuta mpangaji, tunapangisha, pesa tutaoipata hapa ya kodi ndo tunaenda kulipa kodi huko. Ni nani atakayekubali kupangishwa gofu hili mke wangu? Ni nani? Mpangaji tutamtoa wapi? Nani atakayekubali kupangishwa gofu hili? Hii si ngome ya Yesu hii, Fort Jesus ambayo iko Mombasa, haina tofauti na hii. Hebu acha haya mambo yenu jamani, msimuogope Zumbe. Kama tumeyakanyaga, tumeyakanyaga tu. Zumbe akija kuleta mashambulizi tena hapa nyumbani, sisi tutapeleka mashambulizi. Yaani kama ni vita, ni vita, tushaianza hii. Kukimbia vita ndio kujitafutia matatizo zaidi, kwa sababu Zumbe hata acha kututafuta hata huko kwenye nyumba za kupanga, ataulizia atatupata, si ndio vile vile tu. Mwanangu, unamsikia baba yako anachokisema? Ujasiri huyu ni jasiri kabisa, huyu fanya huyu. Huyu ni jasiri kupitiliza. Mimi namuunga mkono, nimekubali na hiyo hali kwamba Sioni kama kuna haja ya kuondoka hapa nyumbani kwetu. Mkimbia kwao ni mtumwa siku zote. Hakuna cha kuogopa wala nini. Kama tumelikoroga wenyewe, kwa nini tulikatae kulinywa? Tulinyweni tu.
Acha tulinywe, mbona si mbaya.
Tulinyweni. Tulinyweni. Na umoja ni nguvu. Jumbe atakavyokuja ndivyo tutakavyompokea. Hivyo mimi mwenyewe naona hiyo imekaa sawa. Tujikaze baba, tugangamale.
Waswahili wanasema kwamba mficha maradhi kifo humuumbua. Sasa mimi nitaficha hii hali hadi lini? Na sijui nitapona lini, nitarudi lini katika hali yangu ya kawaida. Hakuna namna hapa, ni lazima tu nimshirikishe mtu ambaye ataweza kunisaidia nikarudi kwenye hali ya kawaida. Sasa je, nitamwambia nani? Maana marafiki zangu wote nikiwaeleza lazima watataka kujua zaidi ni kitu gani kimesababisha mimi hadi nimekuwa hivi. Na wataipeleka hii habari kanisani. Sasa kibaya, hawataweza kabisa kukaa kimya, lazima wakalieleze kanisa kwamba jamani, mchungaji kiboko ya wachawi amekuwa kama avata, amekuwa na ngozi ya kishetani. Maana huu ni ushetani ambao uko live bila chenga. Nitamwambia nani sasa msiri? Nani, nashindwa kuelewa, nashindwa kuelewa kabisa. Oho, nani tena huyo? Nani huyo? Siwezi kumfungulia kwa kweli, siwezi. Yaani nikimfungulia huyu ndo nimeharibu kabisa, na sijui ni nani.
Mtumishi, mimi Sara.
Sara.
Sasa umo haumo au?
Sara ndo kabisa akijua kwamba mimi nipo katika hali hii, basi nakwambia si kanisa tu.
Sasa siku ya pili jamani, hatujamuona kanisani. Nimekuja kumtembelea nijue hali yake.
Yaani sio kanisani tu, mtaa mzima watajua kwamba mchungaji kiboko ya wachawi amekuwa kama avata. Huu siwezi kumfungulia hata kidogo. Atanisamehe kwa leo.
Jamani, sasa mtumishi kaenda wapi? Siku mbili kanisani hajaonekana. Au atakuwa anaumwa humu ndani jamani?
Yaani nachoka.
Mtumishi. Stage ya kwanza tayari mzee wangu. Na yani hapa sasa palipofikia unaweza kufanya lau kidogo kidogo kidogo, japo bado nahofia mshono. Mshono wako bado mbichi. Kwa hiyo hapo cha kusubiria ni mshono tu. Utakaa wiki mbili au moja hadi mshono utakapopona, basi utaendelea kufanya shughuli zako nyingine.
Sasa binti, haya mambo yanahitaji practical, sio kwa kuzungumza tu lelelele lelele lele. Unajua hii ni science, eh? Na hii ni tiba unaifanya kwa mtu, na ili kuhakikisha kweli mtu huyu kagangamara yuko imara, lazima kidogo practical, mimi nipate kidogo kupractice, nione kama kweli hali yangu isharejea. Ungenipatia hata kiduchu nione kama kweli niko imara.
Kwa hebu tuheshimiane basi we baba. Unajua mimi nakuheshimu kama baba yangu, eh? Sawa? Mimi nakuheshimu sana. Na hayo maneno unaozungumza naona kabisa direct yanakwenda kuivuruga heshima yangu kwako. Please nakuomba, mimi ni daktari na kufanyia tiba, hiyo kazi hizo, hayo mambo mengine sio kazi yangu kabisa. Sio kazi yangu. Mimi hapa sipo kwa sababu ya kufanya practical eti unifanye kama goma la mazoezi. Hebu acha ujinga wewe. Mimi nakutibu, ukishapona nenda kafanye mambo yako huko mtaani.
Sasa mie nitajuaje kama nishapona bwana we? Mbona nifanya ujinga wa namna hiyo bwana? We umenitibu ndiyo, umesema kwamba hali yangu kwa sasa iko vizuri, la unaweza kufanya kiduchu. Nipe sasa hicho kiduchu. Halafu unajua kabisa nishakwambia kwamba mie nina kisasi. Lazima nikalipize kisasi kwa huyu alomfinula hivi kantoa kende, na mamaye pia lazima nikamle kibogo. Sasa kwa nini niondoke hapa na wasiwasi wakati practical naweza kuifanya humu ndani? Nipe kiduchu.
Kwani lazima? Hivyo baba una mapepo eh? Wewe umechanganikiwa mwehu. Una kabwegele. Yaani umekaza sura kabisa, unanikazia jicho eti nipe kiduchu. Nipe kiduchu. Unanilazimisha. Kwani hiyo mimi ni kazi yangu hapa? Mimi kazi yangu ni moja tu, kukupa tiba, kukutibu, kuhakikisha unapona, unakuwa sawa. Na nimeshaifanya. Hayo mambo mengine mimi hayanihusu. We piga simu kwa mke wako aje umfanyie mazoezi, ufanye hiyo practical yako, lakini mimi hapana, haiwezekani.
Na mie nishakuchagua weye. Nishakuchagua weye bibie. Lazima ni ile hiyo mbungo. Na uzuri wake hiyo hospitali ni private hospital. Nitaongea na mwajili wako, nitaongea naye kwa dolari zozote zile, kwa fedha zozote zile. Nitamlipa ili mradi tu practical nifanyie kwako. Lazima nionje hiyo.
Tutaona. Sidhani kama ufala huo naweza kuufanya. Najiheshimu sana na siwezi kufanya ujinga wa namna hiyo hata siku moja.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup, ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.